Tukiwa katika maandalizi ya tarehe 29 mwezi wa 3 2020, ni siku ya sifa, siku ya sifa, siku ambayo tutapata nafasi ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa yale ambayo ametenda, anatenda, anaendelea kutenda katika maisha yetu, tukiwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao wako tayari kukuhudumia, wako tayari kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu unakuwepo, kuhakikisha kwamba siku ambayo haitakuwa ya kusahaulika, siku ambayo utakupata nafasi ya kukutana na Mungu na Mungu atakutana na mahitaji yako katika sifa. Mungu anaketi katika sifa, na hii ni siku ya sifa 2020, March 29th. Karibu. Kama nilivyokujuza hapo awali, tupo katika maandalizi ya siku ya sifa tarehe 29 March, na niko maeneo fulani hapa Arusha, na baadhi ya watu wangependa kusikia wamejiandaje na siku ya sifa. Kaka, habari ya saizi?
Salama, habari.
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mvuka Joseph.
Umewahi kusikia kuhusu siku ya sifa, na kama umesikia umejiandaje na una mapokeo gani kuhusu siku hii?
Ya, mimi nimesikia, kwa hiyo najiandaa vizuri kwa sasa hivi na tunasubiri tu siku hiyo ifike, alafu twende tukamsifu Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi.
Amina. Na kama ulivyosikia kuna watumishi wa Mungu ambao watakuwepo, kaka Boaz, Duncan. I hope kwamba itakuwa ni kitu cha tofauti kwako na kuna mapokeo gani ambayo umejiandaa wewe binafsi?
Kwanza kifupi, Boaz Duncan ni kijana ambaye namfahamu vizuri sana na bahati nzuri nimemfahamu toka kule akiwa Mwanza. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo na kwa sababu nampenda, napenda nyimbo zake, napenda anavyoimba, napenda anavyojitoa kwa Mungu. Kwa hiyo itakuwa siku nzuri sana na kila mtu atakayekuwepo siku hiyo nadhani atafurahi zaidi.
Amen. Arusha, Arusha kaa tayari, Arusha kaa tayari. Tuko na watumishi wa Mungu hapa na wako excited sana kwa ajili ya siku ya sifa. Sijui wewe unasemaje? Kaka, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Sumaye.
Unasemaje kuhusu siku ya sifa?
Nimesikia siku ya sifa ambayo itafanyika pale kwa Egon, na mimi kama mkazi wa Arusha nimejiandaa kabisa kuhudhuria, na ninaamini pia nitamwona Boaz ambaye huwa nasikia tu jina lake na nategemea kumuona na waimbaji wengine ambao wamejiandaa. Kwa hiyo ninawaombea maandalizi mema ili siku hiyo iweze kufana.
Unamwambiaje mtazamaji anayetazama sasa hivi kwamba awe na maandalizi gani kwa ajili ya siku ya sifa?
Ninamwambia kwamba ajiandae kuja kwa hiyo siku, asipange kukosa. Ni siku ya muhimu sana ambayo atauona uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu akishuka juu ya watu wake.
Amina, amina. Hii ni siku ya sifa 2020. Kaa tayari.